To know that there is a solution for infertility, and we are here as fertility people, and we want to say that you stop stigmatization of infertility. Fertility is a condition and not a disability.
Kwa majina naitwa Lilian Navula, mimi ni muuguzi na nafanya pamoja na Fertility Kenya kuweza kuelimisha watu kuhusu uzazi na kuweza kuambia watu kuwa hata kama kuna hii shida kuna solution. Kwa hivyo tuna hizi kesi ziko nyingi, lakini huwa tunaeleza watu kuwa kama umekaa kwa ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja na mmeshindwa kufanikiwa kupata mtoto, tunawahimiza muweze kuja hospitali tuweze kuwaelimisha na tuweze kufanya test kadhaa ndio tuweze kujua shida iko wapi, ndio mtu akija pale shida yake ni tofauti. Unaweza pata kuna mwingine pengine ni mishipa imefunga, kuna mwingine mayai pengine imepungua, kuna mwingine pengine alikuwa na magonjwa pengine haikutibiwa vizuri kama ya zinaa.
And the causes of infertility, we say, is we normally check if the uterus has some fibroids or if you have blockage of tube. We also say that if your AMH is down or maybe your egg quality is down, maybe you have a problem with your hormones. And all these conditions, we are saying they have a solution. So we normally say as fertility, you don't have a reason why you should stay without a baby.
Kwa sasa ni zote, ni wote, wanawake kwa waume. Na unajua kupata mtoto lazima tukuwe na mume na mke. Kwa hiyo ndio tunasema ni vizuri kama mko pamoja kwa ndoa muweze kuja nyote muweze kusaidika. Ukiangalia saa hizi shida ambazo zinakumba watu ni chakula ambayo tunakula, madawa ya kulevya watu wanatumia, na watu hawaishi vizuri, magonjwa tofauti. So hatuwezi sema ati ni wanawake peke yake, pia wanaume inawasumbua. Na unajua mwanaume kwa jamii yetu wanashindwa kuzungumza kuhusu
So the solutions for infertility. Number one, we have, when we find that you have fibroids, the surgery we do. When we find that you have blockage of tube, we can open up the tube. We also have the surgery that we do is laparoscopy, or we can do open surgery. We also do IVF procedure for those people who cannot completely conceive if their tubes are blocked. So IVF is whereby now we remove your eggs from outside and fertilize them from outside, and then we put for you the babies. And also we have infertility for men. These are people who are not able to produce any semen. So what we normally do is give them medication, or if they are not able to boost their, to get anything, we're able to do teaser where we get them from inside. The other thing we do is that we are able to do donor sperm if completely you don't have sperm. So once we remove the sperm, we're able to do the IVF procedure and you're able to get a baby.
Siwezi sema a specific county, mimi nasema kwa ujumla, kwa sababu wale ambao tunawapata hospitali wanatoka kila mahali, haibagui, kwa sababu utapata pengine mtu wa kabila fulani ameoa mtu kutoka kabila nyingine na wanaishi pengine kaunti sio ya yenye yoyote anatoka pale. Kwa hiyo mimi naweza sema si hakuna kaunti nitasema specific inatoka ati iko na shida fulani, ni Kenya mzima, hata dunia mzima. So mtu asijifiche aseme ati ametoka kaunti fulani inapatikana kwa kaunti fulani, hapana. Ndio tunajaribu kudidimiza hiyo maneno watu wanasema watu fulani kutoka mahali fulani ndio wana shida fulani.
There's a lot of stigmatization in women, but I want to say today 30% of the causes of infertility are also men. So we have seen them being incorporated in the treatment, and at least they are a bit shy, but they have come out. Nowadays, they are able to come out and get a solution out of it.
Ama ati wanawake peke yake ndio wako na hiyo shida, pia wanaume wako nayo. Lakini
I struggled with infertility for 10 years. For 10 good years, I was married and divorced twice because I could not get a baby. And thank God, on my third marriage, I have 3 beautiful babies. So for me, I did laparoscopy. And I'm so passionate about infertility because when I was struggling with infertility, I was stigmatized. People talked about me. People isolated themselves from me. And what people say is that the reason why you don't conceive is because you removed a lot of pregnancy or you did a lot of abortions, and that is why you're not conceiving, which is a wrong conception.